Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimepata fursa leo, nimekutana na golikipa Nduda. Mambo vipi kiongozi?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Kama kawa, nimefurahi sana kwanza kukuona.
Da, fresh issue vipi? Asante ndugu yangu.
Jambo moja ambalo mimi kila nikikuangalia, kila tunapokutana, kwanza unapendeza.
Yeah. Yeah.
Nataka nijue kwa maana fashion, kuanzia nywele, lakini fashion ya mavazi ina nafasi ipi wewe katika maisha yako?
Yeah. Yeah.
Au nani mtu ambaye anakuwa anakudesign, au wewe mwenyewe tu una hobi ya kuvaa? Maana kuvaa upendeze ni jambo kubwa ujue.
Yeah, jambo kubwa eh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, salama tumekutana salama. Jambo kama hili kwamba ni hobi yangu mimi toka nipo mdogo.
Ndio.
Kwa ni ninavyokuwa napata mwendelezo, kwa ni jambo la kawaida sana kwangu.
Ndio.
Yeah.
Unakuwa una hobi ya kuvaa, maana unajua sometimes ujue zamani watu wakikuangalia wanasema Nduda ile we gentleman mili ya kimagharibi hivi. Watu wanaanza kusema bwana golikipa kama Mkongo huyu. Au hujawahi kukutana na hizo comment?
Kweli. Tunakutana nazo nyingi. Si unajua jinsi mtu ulivyo. Kwa hiyo unakutana nazo nyingi mambo kama haya. Kwa hiyo ni jinsi mwenyewe tunavyokuwa unajiweka. Si unajua kwamba lazima ujiweke kwenye personality fulani.
Ndio.
Yeah.
Nataka nifahamu kwa sasa hivi, kwa muda mrefu sana tangu mara mwisho mimi nimekuona Mtibwa, mpaka sasa hivi sijakuona.
Yeah.
Labda umesaini timu yoyote au upo wapi? Watu wangependa kufahamu.
Kikweli bado sijasaini timu yote, maana toka nilivyotoka Mtibwa nilivyokuwa nimepata matatizo kidogo, kwa hiyo nikawa nimetoka nikawa nimepumzika. Na hapa katikati nilikuwa na mpango wa kwenda Kenya, lakini kuna mipango ilienda tofauti, kwa hiyo ndio maana nilikuwa sijasaini, nikawa nimechelewa, lakini namuomba Mwenyezi Mungu hapa dirisha dogo na nahisi nitasaini.
Kuna mipango ya Kenya kwa hiyo imeshakufa tena.
Ile mipango ilikuwa imekufa, maana kuna mipango kwa imekaa, ndio maana mimi hata nilikuwa sijasaini msimu huu hapa, nilikuwa nasubiria issue niende kule. Kwa hiyo mipango ikawa imeenda tofauti, kwa mimi mwenyewe nikaona hapa ngoja nisaini dirisha dogo kwanza niangalie mipango hapa kuliko kukaa hivi hivi.
Ndio, labda ni timu gani ya Kenya ambayo ulikuwa unatarajia kwenda kufanya nayo kazi?
Kuna kipindi nilikuwa nimeshawakalangwa, alikuwa ameongea na Gor Mahia, natakiwa niende kule. Kwa hiyo mipango ilikuwa imeenda mpaka dakika ya mwisho vizuri, naye akaniambia bwana usisaini kokote kwenye msimu huu hapa ligi kuu. Nikamwambia basi sawa. Lakini baadaye ikaja kuwa tofauti, afu muda akawa umeshaisha usajili huko. Kwa hiyo ikanibidi ngoja nivumilie kwanza nione mpaka dirisha dogo. Kwa hiyo ndo nasubiria dirisha dogo hapa.
Ndio.
Yeah.
Nduda bwana, ukitaja magolikipa bora, magolikipa wazuri, magolikipa ambao wazoefu sasa hivi katika nchi ya Tanzania watano, huwezi kuliacha jina la Nduda.
Yeah, kweli.
Nataka kwanza tuanzie katika staili yako ya kuwatisha washambuliaji. Mimi nishakuzungumza na washambuliaji wawili watatu, unajua Nduda ile unafuata, kuna muda unawafokea, yani unajua bila sababu ile, yani ilikuwa ni staili umeipata wapi?
Yeah.
Ni kuwatoa mchezoni ama ilikuwaje? Yani maana kuna muda yani unawatoka mchezoni unawafuata ile, yani kama unawapiga biti.
Hizo ni mbinu za kwenye mpira ambazo lazima uwe nazo. Unajua kutokana mlinda mlango unakuwa ni mtu wa mwisho. Kwa hiyo ukiwa kimya sana inakuwa ni rahisi sana masteka kukusogelea. Kwa hiyo kushakuwa kuna vitu fulani ambavyo wanakuwa masteka wenyewe kukuogopa. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima uwe navyo kama golikipa.
Na vilikuwa vinakusaidia?
Na vilikuwa vinanisaidia vingi sana.
Kwa hiyo sometimes mtu anakuogopa ile mikwala.
Lazima uogope. Golikipa lazima uwe unaongea. Yani golikipa lazima uwe unaongea mtu wa kwanza. Kwa hiyo golikipa ukiwa mzembe uongei, mistake zinakuwa zipo nyingi, lakini ukiongea unapunguza makosa.
Ndio.
Yeah.
Labda katika hiyo misimu, labda tuchukulie labda msimu ambao umecheza mara mwisho Mtibwa, misimu labda mitano nyuma, mshambuliaji gani ambaye wewe unamuhusudu unasema bwana huyu hatari jamaa kweli ana talent ya kufunga?
Mimi kikweli bwana, kwa kibongobongo hii mimi bwana, kwa steka kama John Bocco, mimi bwana na nafasi kubwa sana. Yani mtu kama John Bocco bwana ana nafasi kubwa sana. Wapo masteka wengi ambao wana nani, lakini mtu kama John Bocco ana nafasi kubwa sana. Yupo kama kina Juma Luzio, yani masteka wapo ambao wana nafasi.
Juma Luzio Ndanda.
Juma Luzio Ndanda.
Wa labda wa nje ukiachana, maana umetaja wa Kitanzania, wa nje ambao ulikutana naye ukasema bwana huyu mimi hatari namkubali.
Wa nje ni wapo wengi ambao wanakuwa wamekuja hapa na wengi ambao tunawaona wapo, lakini kama steka kama Mugalu mimi napenda kusema kwamba ni steka mmoja ambaye good steka. Sema basi tu kutokana jinsi watu wanavyomchukulia, lakini kusema bwana ni bonge la steka, mimi kwa upande wangu ninavyomuona kwamba ana kila kitu.
Ndio.
Yeah, sema basi tu ndio kutokufunga, lakini ni striker ambao tunasema ukiita masteka, mimi mmoja hapo na kusema bwana mimi namkubali sana yule jamaa.
Ndio. Kipindi cha nyuma Nduda, ushawahi kupata fursa ya kucheza timu ya taifa na kuna mechi moja ambayo mlicheza Afrika Kusini, michuano ya COSAFA nadhani. Ukucheza mechi nyingi, lakini unapata nafasi ya kucheza ile mechi ya mwisho nafikiri, na unapewa mchezaji bora wa mechi.
Yeah.
Kwanza ukikumbuka ile moment unajisikiaje kwamba watu wanaamini bwana labda Nduda hajapata ile match fitness, kwamba hajacheza michuano hii yote, anapewa mechi ya mwisho hii kutokana labda kipa mwingine kaumia. Wewe ulikuwa unajiambia nini wakati unaingia kwenda kucheza?
Kikubwa ni kujiamini, maana kila kitu kijiamini kinawezekanika. Maana kutokana kama vile ulivyokuwa umeona kwamba tulikuwa tumeshacheza mechi zaidi ya 3 4, tulikuwa tumefungwa mechi, tulikuwa tuna nafasi. Kwa hiyo ilivyotokea nafasi ile mimi nimeipata, nikasema kwamba hata nikifungwa tumeshafungwa, waliotangulia wameshafungwa. Kwa hiyo mimi nikifungwa swala la kawaida tu. Kwa hiyo nikasema mimi naenda sifungwi leo napambana. Na kweli vile Mwenyezi Mungu akanijalia likatokea kama lile lilotokea. Kwa hiyo mimi na imani kwamba ukijiamini chochote unakifanya.
Nduda, wewe ni golikipa mzuri sana, umeweza kupita Yanga, umeweza kupita Simba, umeweza kupita Kagera,
Mtibwa.
Mtibwa amini.
Yeah.
Kwa nini unakuwa hudumu sana katika timu? Na miongoni mwa sababu ambazo tunasemea sasa hivi kuna jina maarufu ambalo linasema bwana Nduda duka. Sasa wewe ndo mwenyewe muhusika ambaye unatuhumiwa hivyo. Mimi naomba wewe kama ukanusha ueleweshe. Kwa nini watu wanaamini wewe ni duka?
Kwanza hapana, hiyo kauli kwanza itangue bwana, useme kauli kama hiyo kwanza, hata siku moja haijawahi kutokea mimi nikashutumiwa kwamba duka. Yaani kwanza
Yani watu wanasema kwa sababu wanasema ni golikipa mzuri lakini unakuwa hudumu. Sasa wanauliza sababu ya kutokudumu.
hamna. Kudumu kama kwenye nini? Maana kwamba kudumu nimeshadumu kwenye vilabu kama
Labda nikutolee mfano. Mnacheza game ya mwisho na wakati upo Mtibwa, mnacheza na Yanga.
Yeah.
Mtibwa anatakiwa amfunge Yanga ili asiende kucheza playoff.
Yeah.
Dakika ya mwisho unadaka ule mpira ambapo ukuweka miguu vizuri, unadaka hivi, mpira unapita. Watu wakiangalia ile goli wanaona kama bwana Nduda alishapokea maelekezo fulani hivi.
Haiwezekani. Hata mtu akiwa kama akauza mechi au amefanyaje hawezi kufanya goli la kizembe kama hilo. Hayo magoli hata Ulaya yanatokea. Yanafanyika mistake hata kwenye vilabu vingi tunakuwa tunaona vinatokea. Kwa hiyo kwamba kwa Bongo mtu unaweza kumchukulia kama hivyo, na hata kama unachukua hela, huwezi kuchukua hela kidesign hiyo. Kusema eti mimi nimechukua hela niachie.
Ndio.
Na hata kwenye klabu zote nilizopita sije kupata tuma kushutumiwa kwamba bwana goalkeeper nimechukua hela. Yaani kama watu kwa wanaongea tu watu washabiki ambao hawajui mpira.
Ndio. Mashabiki ndio wanazungumza, ndio.
Umeona, mtu ambaye hajui mpira lazima aongee hivyo. Lakini mtu mwenye akili zake ambaye anajua mpira anajua kabisa ile mistake ambayo imetokea.
Katika michezo kuna nani za kibinadamu.
Zinatokea nyingi, au magolikipa ngapi wanatokea?
Ndio.
Au magolikipa wenu wenyewe wengi tu hapa Tanzania anatufanya mistake leo, kesho anafanya hivi, lakini mwisho wa siku anaonekana kwamba bwana anauza mechi, kumbe hamna, ni mambo ya mpira.
Kweli.
Kwa mtu ambaye anajua mpira hawezi kufikiria hivyo. Mtu ambaye hajui mpira anakuwa tu yule polopo, ndio anaongea vitu vya ajabu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuwa kusema eti bwana tunauza mechi napigwa mpira eti nimeuachia pap umeingia golini, watu kila mtu kaona, hamna ujinga hivyo duniani.
Ndio.
Yani zile ni mistake tu ambazo zinatokea. Sasa kutokana mtu mwingine unakuta kwa sababu Simba anaongea vile kutokana anamuona Yanga labda kashinda, au Simba anaona huyu Yanga, Simba mbona kaachiwa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo zile zinakuwa zinatokea.
Ndio.
Yeah.
Wakati upo Yanga mnacheza mchezo wenu wa dabi, nadhani alianza Yo Beko, kitu kama hicho, anafungwa goli 2, anatoka kwa alipata majeraha, unapata nafasi ya kucheza wewe. Manake goli ile mechi ile mnamaliza kwa goli 5. Ukikumbuka moment ile kwamba mnafungwa 5 kwenye dabi na wewe unahusika pale katika ule mchezo, unajisikiaje na wewe unaweza ukaizungumza vipi ile moment?
Ile ni ndio nakwambia ni mambo ya mpira ambayo yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo kwamba jinsi kipindi kile ilivyokuwepo Yanga na ilivyokuwepo Simba ilikuwa tofauti. Yaani kwamba ile mechi ilikuwa kama imeshapangwa muda. Jinsi ilivyo. Unajua Simba na Yanga mechi zao zinakuwa zinaonekana mapema tu mwelekeo. Sisi jinsi kipindi kile Mchunga alikuwa ugomvi na nani sijui anagombea nafasi.
Kivipi hapa mimi nakusielewi hiyo.
Kwa hiyo ikawa kama kuna movement kubwa ambayo imetokea. Kwa hiyo sisi wachezaji tulikuwa hatujui chochote kinachofanyaje kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Lakini mwisho wa siku kwenye mechi tumeenda watu mmoja kufungua magoli, lakini ugomvi wote ulikuwa umehamia kwa viongozi.
Ndio.
Lakini unajua moja kwa moja kuna hujuma ilikuwa nyingi. Alafu na mimi ndo msimu wangu nimefika, ndo mechi yangu kubwa nimekuja kukutana nayo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nilikuwa ndo nimetoka timu yangu mimi Maji Maji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilivikuta vinaendelea.
Kwa ukawa unaviangalia unaviacha kama vile.
Lazima uviangalie kutoka ndo mgeni umefika kwenye timu, kwa uweze kuwa wewe lopolopo.
Ndio. Kweli. Umecheza Simba, umecheza Yanga. Nataka ni maisha yako mazuri yalikuwa wapi? Yaani unasema bwana mimi nilikuwa na amani kwa namna ambavyo niliishi.
Kote mimi sina amani nilipoishi. Yaani naona kawaida tu nilipokuwa nimeishi. Maana mazingira bora ningekuwa nasema na amani ningekuwa labda nimeenda zile timu, nimepata nafasi nimecheza, nimekuwa nimeenjoy, lakini zile timu zote nimeenda sijaenjoy. Nimeenda Simba nimekutana na injury, nimeumia, kwa hiyo sijadumu, hata mechi zangu nimecheza zimehesabika. Nimeenda Yanga kipindi hiko ipo Beko. Kwa hiyo unakuta karibuni msimu mzima mimi nimekaa sijafuata nafasi ya kufanyaje?
Ya kucheza, lakini nikirudi kwenye timu zangu zingine performance yangu inakuwa kubwa kutokana na mimi nafanyaje? Nacheza.
Ndio.
Kwa hiyo nasema sija enjoy.
Inakuuma Nduda kwa kukuona kwamba unakurudi kwenye timu zako nyingine unazosema unapata nafasi unacheza sana.
Na kuwa na confidence kubwa.
Lakini kule kama umekuwa umeshindwa hivi inakuuma?
Lazima niume kutokana na kutana na changamoto nyingi ambazo kwenye timu zile. Umeona? Kwa hiyo unashindwa kujikabili zile changamoto unazokutana nazo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona bwana ngoja nisubirie. Lakini kwamba sio kusema wanashindwa kucheza timu zile. Yaani mimi nilikuwa na uwezo wa kucheza timu zile mpaka mwisho. Lakini kutokana na matatizo tu ambayo yalikuwa yanatokea.
Ndio. Ndio. Cha mwisho cha kumalizia hapa cha kuwaambia watu wanaomtizama golikipa Nduda ambaye wamekumisi, chochote ambacho unataka kuwaambia?
Mimi sina cha kuambia mashabiki wangu, najua wengi wamenimisi hawajaniona, ila inshallah tu suni wataniona, nitarudi kwenye nani yangu.
Kwenye ubora wako.
Kwenye ubora wangu.
Bana, shukrani sana brother, mimi nishukuru sana kwa fursa ya kuzungumza na wewe.
Haina noma.
Bana mtazamaji wa JEMBESPORTS, huyo ni golikipa wa zamani wa Yanga Africa, Simba Sports pamoja na Mtibwa Sugar na Majimaji, kote huko amepita, na pia golikipa wa timu ya taifa. Nimepata fursa ya kuzungumza naye. Miongoni mwa mambo mengi ambayo amepata kuzungumza, anasema anajisikia vibaya sana kuona kwamba anakokopo Simba na Yanga afanikiwi kufika katika malengo yake, katika kiwango chake, lakini anaporudi huku ameweza kufanya vizuri sana, na miongoni mwa kitu ambacho kinamuumiza labda katika karia yake. Yote na mengine hayo mengi, endelea kubaki hapa hapo upate exclusive mbalimbali kama hizi. Obrigado.